Mi kwa upande wangu bana, haya masuala ya imani ya rise, what a rise up. Yaani unasajili mchezaji ambaye yuko chini, unategemea aje kwenye timu yako akue. Hiyo kwa kweli hiyo imani itatutesa sana na inatuathiri sana wana Simba. Unajua tumezoea kusajili wachezaji kutoka kwenye vilabu vidogo, kutoka kwenye vilabu vilivyoshuka, unakuja kumpandisha aje ainue timu, inakuwa ni uongo. Wachezaji wengi wanaotoka kwenye vilabu vilivyoshuka vyenye nafasi ndogo kwenye Afrika, wakija kwenye hizi timu kubwa waga wanafeli. By the way, ni case of kambi. Simba tunaenda kambi tarehe 5, si ndio? Leo ni tarehe 2. Hatuna kocha. Au kama tunaye kocha hajatambulishwa. Hatujamaliza kutambulisha wachezaji. Ina maana kinachofuata tutaenda kama mshikaki, yani mmoja anatungwa mbele, mwingine anatunya. Unajua mshikaki unaweza kaingizia huku, kaingizia huku, kaingizia huku. Yaani ndio ile kwamba mmoja yuko Misri, mwingine yuko Ghana, mwingine yuko South Africa, bana tunakutana hapa Tanzania, kila mmoja anakuja kivyake. Hiyo mbaya sana. Yaani kwa upande wangu Simba kufanya hilo naona kama ni makosa. Kwa sababu huwezi kwenda kambini huna kocha. Mpaka this time haijulikani kocha ni nani, benchi la ufundi ni nani, wanaanza kazi saa ngapi? Umeelewa? Tarehe 5 timu inaenda Misri, wanaenda na wachezaji gani, wangapi wameachwa. Yaani this time ilibidi tuwe tushamaliza usajili, tushamaliza wanao, yani benchi la ufundi washakusanyika sehemu moja, sasa hizi wana vikao vyao tu. Tunaanzaje msimu? Lakini this time kocha bado. Ina maana kocha bado yuko kwake. Kinachofuata utatangaza kambi tarehe 5, unaenda Misri, alafu kocha anakuja tarehe 10. Kwa sababu sasa maana maandalizi yake. Kocha amefika tarehe 10, kuna mchezaji atafika tarehe 15, ana maandalizi yake. Mchezaji anafika, labda mwalimu wa golikipa yupo, mwalimu wa viungo hayupo. Umeelewa? Mpanga goli yupo, huyu hayupo. Ndio yale majukumu anakuja kufanya mtu mwingine. Kinachofuata ni nini? Timu inaenda pre-season kuzurura, inarudi Bongo, mambo kila mmoja anacheza kivyake. Maana ya pre-season ni timu iende ikatafute chemistry. Simba tunaenda pre-season mpaka this time kocha hayupo. Ina maana hata ukimtangaza leo ndani ya siku 3 kocha hawezi kufika. Kama kocha ndani ya siku 3 hawezi kufika, ina maana timu itaenda bila kocha. Kocha ataikuta kule. Hii imetukuta sisi msimu wa mwaka jana. Tumeenda kule tunauza Robertinho yuko wapi? Robertinho anaenda kusoma kozi ya ukocha. Kozi ya ukocha gani wakati yeye ni sijui ameenda sijui kufundisha. Yaani maelekezo ambayo hayaeleweki. Kilichofuata tumekuja tumepigwa nje nane na Yanga na tumeshika nafasi ya 3. Kwa hiyo naona tena viongozi wanarudia makosa yale yale ya msimu uliopita. Huwezi kusema Simba inarudi kwa mfumo ambao tunaendana nao. This time inabidi kocha awe kambini. Bana, mchezaji fulani aletwe, mchezaji fulani aletwe. Unajua usajili wa kwanza wa timu ilibidi awe kocha, timu haina kocha. Wao wachezaji wanasajiliwa na nani? Wakina Mukwala au wakina nani? Wanasajiliwa na nani? Kwa sababu Simba tuna mafuadi wangapi? Wawili mpaka sasa hivi. Umeelewa? Tuna Jobe, tuna Fred Michael, funga funga, tumemwongeza tena Mukwala. Forward watatu, lakini kuna maeneo ambayo hayaguswi na ni maeneo muhimu sana. Beki namba 3 na beki namba 2 ni maeneo muhimu sana. Lakini amini usiamini, msimu unaweza ukaisha yale maeneo yasiguswe. Au akaja akaletwa mtu ambaye anashindwa kuingia kwenye mfumo. Kwa sababu gani? Mchezaji mnamsajili mwisho, mnampa pre-season ndogo, anakuja kwenye timu na bado unamwona Shomari Kapombe ni bora kuliko yeye. Kwa hiyo mimi nadhani ili swala kwenye uongozi wa Simba tumefeli na viongozi wamefeli. Usajili wa kwanza ulipaswa uwe usajili wa kocha. Alafu kocha ndo angetoa maoni ni nani aje, ni nani abaki. This time ina maana usajili ni wa Tayageni na Mangungu.
Lakini sisi ndo tunavyo
Timu inayohitaji mafanikio lazima isajili kwa maoni ya mwalimu. Sawa, kocha anaweza sajili kwa sababu kocha sio anayetoa hela, lakini akatoa Kiingereza na opinion inaitwaje?
Opinion.
Opinion ya kwake, opinion kwamba mwalimu akatoa opinion ya kwake, kwamba opinion yangu namtaka mchezaji yule na yule ndo aje hapa. Lakini cha ajabu unaanza kusajili wachezaji, unawatangaza, kocha hajijulikana. Ina maana kuna uwezekano mkubwa tukawa tuna kocha, tunazurura, kila kocha unayemgusa anachomoa, mimi siendi shirikisho. Ah, timu yenu ina migogoro. Ah, timu yenu bana Moa hana hela. Ah, Yanga itaniua. Makocha wengine wanaogopa Yanga unajua. Sasa nyingine makocha wanakwepa. Wanakwepa. Ah, Yanga. Ah, wewe, mmepigwa 7. Ah, wewe. Wana program ya kuwapiga goli 10. Mimi nikafungwa goli 10 siji. Na hatuji.
Sasa.
Hatuji. Makocha wakamwambia hatuji.
Bwana.
Hapana, hawa wawili bado hawatoshi, kwa sababu unajua mpaka this time kuna nafasi ambazo ni za muhimu za kufanya marekebisho. Tulisema Simba hatuna box to box midfield, yani kiungo mkabaji hatuna. Unajua Simba akianza mechi waga anaanza moja. Simba tuna asili ya kuwa na viungo wengi ili kutengeneza energy ya ukabaji. Unataka mechi moja anaanza Mzamiru, anaanza Kanuti, anaanza Ngoma, anaanza Bakasari. Au Mzamiru anakaa benchi, anaanza Ngoma, Kanuti, Bakasari. Viungo watatu kutengeneza energy ya ukabaji pale kati. Ina maana tafsiri yake nini? Kiungo mkabaji hatuna. Ukiangalia Young Africans mechi zao wanaanzaga na kiungo mmoja tu mkabaji. Dimba anasimama Khalid Aucho, nyuma yake kuna Baka, kuna Jobu. Mbele AZIZ Ki, Mudathiri. Unaona wanavyocheza? Ina maana wale tayari wana tropical number 6. Sita sisi Simba hatuna. Fabrice Ngoma sio namba 6 yule. Yule ni namba 8 au namba 10 anafaa kucheza. Kwa kinachofuata ni nini? Tunahangaika na nafasi ambazo hazina umuhimu. Kwa sababu kama striker au mawinga tunao. Kibu yupo, Ladack Chasambi yupo, bwana mdogo ukimpa nafasi mbona ana perform, Onana yupo. Unahangaika na mawinga wa nini? Maforwards tunao na tuliambiwa wakija ardhi itapasuka. Mgao umeme utaisha wakina Jobe na Fredi. Watuletee hapa kati viungo. Muda hautoshi. Pre-season zibaki siku 3. Hatujaona beki wakati hatuna. Hatuna viungo wakabaji. Hatuna namba 2 na namba 3 backup yao. Alafu wanakuletea forward. Wa nini? Walete watu waende pre-season mapema wakajiandae, wapate chemistry. Lakini kinachofuata kuna wachezaji watatangazwa mwisho wa dirisha kufungwa. Mimi nimekwambia kinachofuata tunaenda tunarudi. Tarehe 8 tuko na Kidume mwenyewe na ametupania goli 10. Tunatokaje? Kwa mimi nadhani kwenye hili uongozi ujitathmini.
Sasa tuzungumzie upande wa wapinzani wako Young Africans. Wao kwa upande wao wamemtambulisha Chama, tumeona jana wamemuongezea mkataba Farid Musa, lakini pia tunaona hivi sasa wakiwa wanahusishwa na baadhi ya wachezaji, Prince Dube wakiwa wanahusishwa kuitaka saini yake, mchezaji kama Shadrack Boka. Unazungumziaje usajili wao? Na tukiona tu siku ya jana mchezaji mmoja, lakini imekuwa kwao ni sherehe kubwa sana, wanatembea na mabango, wameanza kubandika stika barabarani. Unazungumziaje
Kuna ile wimbo wanasema niacheni nijivune, huu ni wakati wangu. Unajua anayenuna nune, huu ni wakati wa huu wakati ni wakati wa Yanga. Yanga waacheni watambe wanavyoweza, ili mradi tu hawavunji sheria ya nchi, hawamtukani mtu, ni sherehe zao. Unaumia which, unaumia what? Chama kinacho happen ni nini? Yanga wanasajili kwa mahitaji ya mwalimu, na usajili unaofanya unaona kabisa bana, ile nafasi kweli kweli inahitaji mtu bana, hii nafasi kweli kweli inahitaji mtu. Shadrack Boka anaenda kucheza namba 8, anaenda kucheza namba ya Joyce Lomalisa, na kuna rumors za Joyce Lomalisa kuondoka. Unaona kabisa huu ni usajili wa haja. Unakuja kumwangalia Prince Dube anaenda kucheza striker. Striking force ya Yanga inakosa sana magoli. Unaona kabisa kuna nafasi ambazo Mzize inabidi ategeshe mguu afunge, anaweka kichwa. Ola. Piga kichwa on target, anapiga kwa. Unaona kabisa hawa watu wanasajili kwa mahitaji, wanasajili kwa matakwa ya mwalimu, na sherehe Yanga zitaendelea kuwepo. Waacheni watambe, wale hawasajili kwa mihemko, hawasajili kwa maoni ya mashabiki, wanasajili kwa maoni ya benchi la ufundi. Sisi tunasajili kwa benchi la ufundi which, benchi la ufundi where, benchi la ufundi weni. Simba ina benchi gani la ufundi la kutoa maoni? Lakini pale labda Masagamonde anapeka ripoti, nataka striker wawili, nataka namba 6 mmoja, nataka namba 3 mmoja. Okay, hapa niongezeni na winga mmoja. Usajili wa watu watano. Kuna tofauti na sisi ambao kila mwaka tunabomoa, tunajenga. Tunabomoa, tunajenga. Msimu Chama aliondoka tulisajili wachezaji 10 kukava nafasi yake. Yaani jinsi gani inaonyesha Chama alivyokuwa muhimu. Msimu Chama anaondoka tulisajili wachezaji 10 wa kukava na wakina Sako wale wote walikuja kukava nafasi ya Chama. So masiala. Sasa msimu huu kaondoka utaona usajili kokololo, kokolo, kokololo, kokolo. Mimi nakwambia hadi dirisha la usajili litafungwa, Simba bado anasajili.
bwana?
Kwa sababu ameondoa mchezaji muhimu, kwa kumpata kama yama afanya usajili mkubwa. Kokolo watakokoloa, Foto atabuma, msimu ujao ndo atakuwa yale yale ya msimu uliopita. The Young Africans mimi namuona akienda kutoa ubingwa tena kwa sababu anasajili kwa mahitaji ya kocha. Na sio mahitaji ya kocha, usajili unaofanyika hadi mashabiki ndio sehemu wanazotaka zisajiliwe. Leo ukimpata shabiki wa Yanga ukimuuliza bwana Yanga asajili sehemu gani, atakwambia tunahitaji beki, tunahitaji namba 6, tunahitaji forward. Na ndio ripoti alitoa Master Gamondi. Unaona kabisa hata mashabiki wao wanajua mpira. Lakini shabiki wa Simba ukimuuliza utasikia Mo karudi, Simba inarudi. Mo anajua mpira, yule ni mfanyabiashara. Kwa hiyo unakuja unagundua hata sisi mashabiki wa Simba football hatuijui. Tunabaki kuburuzwa tu kama gari bovu. Tunashukuru Mungu. Yeah.
Unaiona nafasi ya Chama, watu wanamtabiria kwamba kupata ufalme kwake pale Yanga itakuwa ni ngumu kutokana na mastaa ambao wapo pale. Unaiona nafasi yake ndani ya kikosi cha Yanga na kulikuwa na ulazima wa kusajiliwa pale?
Yanga Chama aendi kutafuta ufalme. Tanzania Chama ashaimbwa. Afrika ashapostiwa. Ni aina ya mchezaji ambaye anaenda kuongeza kitu da Young Africa.